Sasa nataka niseme hao watu wanne na wewe ujichunguze uko miongoni mwa hao. Jambo la kwanza, kuna mtu ambaye nataka niseme hii kwa lugha fulani hivi. Kuna mtu ana shida ya au lugha hiyo wanasema ni prematuro ejaculation. Prematuro hichi ni Kifaransa na Kireno pia wanazungumza hivyo, prematuro ejaculation. Kizungu wanasema ni premature ejaculation. Hawa watu tafiti zinaonyesha wanaume wengi wanakadiriwa kuwa 60% kama sio 70 wamepatwa na mshtuko wa kuwa na matendo ya ghafla yanayowapunguzia muda wa kutawalia ibada ile ya ndoa. Wanajikuta wako chini, muda ni mdogo sana, tayari wamekwisha kuwa majambo wameweza kuyamaliza. Ni ishara ya kwamba tunaelekea katika ulimwengu wa ajabu, na ndio maana midoli hii ya kina mama na vurugu zingine na matikiti nini sijui matango na nini yanakuwa ni mengi sana, kwa sababu ni kwamba inaonekana iko shida ya hii premature ejaculation. Kuna watu wana shida hii kwa sababu madhara hii premature ejaculation ni kwamba mtu akiwa na hii anajipata hawezi kumridhisha yule aliyekuwa naye, kwa sababu muda unaotumia ni mchache mno. Na hawa watu sasa ndio wanagawanyika sehemu nne. Naomba hapo sasa ndio ujifunze kitu hapo. Sehemu ya kwanza tunasema ni kuna mtu ana shida hii ya tunasema ni antes de começar. Alafu mtu wa pili ni depois de começar. Mtu wa tatu tempo de continuar. Naomba kwa leo ni wachambue hawa watatu. Sasa wa kwanza huyu ambaye ni antes de começar ni nani huyu? Jichunguze, je, na wewe ni miongoni mwao? Alafu chukue hatua. Ni yule mtu ambaye ana shida ya premature ejaculation, lakini yake imekuwa ni kali mno, grade 1, kiasi kwamba ni antes de começar, yani vile yuko na mkewe wanaanza kuandaana tu, hata jambo halijakuwa jambo, yeye tayari yau mambo yamesharibika, maka tayari. Hii ni ishara mbaya sana. Huyu yupo kwenye kiwango cha hovyo mno, kiwango ambacho ndo kwanza wanaandaana andaana tu, yeye tayari yau, na baada hapo unampata tayari. Yani kama ni mfano wa mpira, ni vile ambavyo ndo timu tayari inaingia uwanjani, kwamba timu pinzani, timu hii na timu zinaingia, basi ile mpira yenyewe hata firimbi yule na refali hajapuliza ile kwamba tayari sasa watu waanzeni, yeye tayari yao ashamaliza na mpira, mechi imeisha, ngusha tayari man, tayari. Inakuwa vipi? Ni nini yani? Hili ni tatizo kubwa sana ndugu zangu.